Ndugu wanahabari, mtakumbuka kuwa mwezi Aprili mwaka huu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mpendwa wetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan alitoa kibali cha ajira kwa kada za ualimu na afya kwa ajili ya kuajiri walimu 9800 wa shule za msingi na sekondari na wataalamu wa afya 7612. Baada ya kupata kibali cha ajira, Ofisi ya Rais TAMISEMI ilitoa tangazo kwa wahitimu mbalimbali wa ualimu na kada za afya kuwasilisha maombi ya kazi kupitia mfumo wa kielektroniki wa kupokea na kuchakata maombi ya ajira kuanzia tarehe 20 mwezi wa 4 hadi tarehe 8 mwezi wa 5. Jumla ya maombi 165,948 yakiwemo ya wanawake 70,780 na wanaume 95,168. Ndugu wanahabari, ili kufanikisha mchakato wa ajira, Ofisi ya Rais TAMISEMI iliunda timu maalum ya kufanya uchambuzi wa maombi ya ajira iliyohusisha taasisi mbalimbali. Vigezo vilivyotumika. Ndugu wanahabari, kutokana na idadi ya waombaji kuwa kubwa, timu ya uchambuzi wa maombi ya ajira ilipewa vigezo vilivyoandaliwa kama mwongozo wa kutoa ajira kwa waombaji kwa lengo la kuhakikisha uwepo wa haki na uwazi katika zoezi hili. Katika kuhakikisha usawa wa kijinsia unafikiwa, katika vigezo vilivyotumika kupata waajiriwa wapya kwa mwaka huu wa 2022, kila kigezo kilizingatia uwiano wa kijinsia. Vigezo vilivyotumika ni kama ifuatavyo. Kigezo cha kwanza, mwaka wa kuhitimu. Katika kigezo hiki, kipaumbele kimetolewa kwa waombaji wenye sifa waliotangulia kuhitimu kwa mfuatano wa mwaka kulingana na hitaji la kada ama kozi au kiwango cha elimu na pia mwaka wa kozi iliyoanza kutoa wahitimu. Kigezo cha pili, umri wa kuzaliwa. Waombaji wenye sifa waliopangwa kwa mujibu wa kigezo namba 1 nilichokitaja hapo juu walipangwa kulingana na umri wa kuzaliwa. Lengo ni kuwawezesha waombaji wenye umri unaokaribia miaka 45 kuingia katika utumishi wa umma kwa masharti ya kudumu kwa mujibu wa sera ya ajira management na ajira katika utumishi wa umma toleo la pili la mwaka 2008. Kigezo cha tatu, ndugu zetu waombaji wenye ulemavu. Uchambuzi wa maombi ya watu wenye ulemavu ulifuata vigezo vyote vya mwaka wa kuhitimu na umri wa kuzaliwa kama nilivyotaja, vilivyoonyeshwa kwenye kipengele cha kwanza na cha pili nilivyovitaja. Hata hivyo, vigezo hivi vilitumika kuwashindanisha waombaji wenye ulemavu peke yao kwa kuzingatia takwa la sheria ya watu wenye ulemavu namba 9 ya mwaka 2010 kifungu cha 31 1 mpaka 3. Kuhusu waombaji waliokidhi vigezo na kupangiwa vituo. Ndugu wanahabari, kwa upande wa kada ya afya, waombaji wenye sifa waliokidhi vigezo na kupangiwa vituo vya kazi ni 6876, wanawake ni 3217 sawa na asilimia 46.8, na wanaume ni 3659 sawa na asilimia 53.2, wakiwemo ndugu zetu wenye ulemavu 42 sawa na asilimia 0.61, kutokana na uchache wa waombaji wenye sifa wa kundi hilo. Aidha, nafasi 736 kada za afya zilizokosa waombaji wenye sifa ni kama zifuatazo: kada ya daktari wa meno nafasi 50, tabibu meno nafasi 43, tabibu msaidizi nafasi 244, mteknolojia mionzi nafasi 86 na muuguzi ngazi ya cheti nafasi 313. Kada hizi zitarudiwa kutangazwa ili kupata waombaji wenye sifa watakaojaza nafasi hizo. Kwa hiyo Katibu Mkuu, nikuagize mara tu baada ya kutoa ajira hizi ajira ambazo Tumekosa watu wenye sifa, zitangazwe upya, watu waombe ili nafasi hizi 736 za kada ya afya ziweze kujazwa. Ndugu wanahabari, kwa upande wa kada za ualimu, waombaji wenye sifa waliokidhi vigezo na kupangiwa vituo vya kazi kama kibali kilivyotutaka ni 9800, ambapo jumla ya walimu 5000 wamepangwa shule za msingi na walimu 4800 shule za sekondari, wakiwemo walimu wenye ulemavu wa shule za msingi na sekondari 261. Kwa hiyo kwenye kibali cha ajira za walimu wa shule za msingi na sekondari 9800 wote tumezijaza na kwa mujibu wa vigezo nilivyovisema. Kati ya walimu 5000 wa shule za msingi, wanawake ni 2353 sawa na asilimia 47.06 na wanaume ni 2647 sawa na asilimia 52.94. Kwa upande wa walimu 4800 wa shule za sekondari, wanawake ni 1289 sawa na asilimia 26.85 na wanaume ni 3511 sawa na asilimia 73.15. Aidha, walimu wenye ulemavu 261 wa shule za msingi na sekondari walioajiriwa ni sawa na asilimia 2.66 ya walimu wote walioajiriwa, wakiwemo wanawake 84 na wanaume 177. Napenda ieleweke pia kuwa kwa walimu wa sekondari tumetoa ajira za walimu wa sayansi kwa asilimia 76 ya nafasi 4800 tulizopewa. Napenda kutumia fursa hii kutoa maelekezo ya msingi mbalimbali yanayopaswa kuzingatiwa na waajiriwa na waajiri. Waajiriwa namaanisha hawa ambao nimewataja ambao wanaenda kwenye utumishi wa umma na wale ambao wako kazini katika kada hizi ambazo nimezitaja za walimu na wauguzi. Cha kwanza kabisa, waajiriwa wapya wote wahakikishe wanaripoti kwa wakurugenzi wa halmashauri walizopangiwa wakiwa na kitambulisho cha taifa au namba ya utambulisho ya NIDA, cheti halisi cha kuzaliwa, vyeti halisi vyote vya taaluma na utaalamu wa kazi vya mwajiriwa ili vihakikiwe na mwajiri kabla ya kupewa barua ya ajira. Waajiriwa wote wahakikishe wanapokea vyeti na kuviwasilisha Baraza la Mitihani kwa ajili ya uhakiki. Wizara ipewe taarifa mara moja kwa wale watakaokutwa na vyeti ambavyo ni vya kugushi ili hatua kali zichukuliwe.